Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu tukieleza amradhul qalbi, maradhi ya moyo. Leo insha Allahu taala tutaeleza maradhi ambayo kwamba ni maradhi ya kibri. Kibri kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kwamba masahaba walimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ama kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye mmoja wetu apenda kuvaa vizuri, yani apenda kujing'arisha sawa sawa, akavaa nguo nzuri, je, hii ni katika kibri? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia la, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri, apenda mambo mazuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza taarifu ya kibri, akasema alkibru batrul haqqi wa ghamtu nnas, kibri ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupatia definition mbili ama sifa mbili za mtu ambaye kwamba ana kiburi, za mtu ambaye kwamba anaonesha sifa ya kujiona. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatueleza ya kwamba alkibru batrul haqqi wa ghamtu nnas. Na Alquranul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile ameeleza ya kwamba hawa mutakabbirun hawatowahi kupata hidaya. Hawa ambao kwamba wana kibri hawatowahi kuongoka milele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nitaondoa hidaya katika aya zetu, katika dalili zetu kwa wale ambao kwamba yatakabbaruna fil ardhi, wanafanya kibri katika ardhi, bighairi alhaq, pasi na haq. Bimaana mtu ataletewa haki, mtu ataelezewa haki, mtu ataoneshwa haki, lakini kwa sababu mtu kama yule ni mutakabbir, mtu kama yule ana kibri, haki kama ile hatoifuata, haki kama ile hatoisikiliza, kwa sababu tayari moyo wake umejaa kiburi, tayari moyo wake hautaki kusikiliza, tayari moyo wake una dharau. Ukisoma katika Al-Qur'anul Karim kisa cha Iblis laanatullahi alayhi, ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Iblis amsujudie mwanadamu, fasajadu, wakasujudu malaika wote, illa Iblisa, isipokuwa Iblisi, aba wastakbara, alikataa na akafanya kibri, wakana minal kafirin. Amejiona, amekataa na akafanya kibri. Kibri chake chenyewe ni kipi? Akasema ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko huyu mwanadamu. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, Umeniumba mimi kutokamana na moto na umemuumba yeye kutokamana na mchanga. Alomwambia moto ni bora kuliko mchanga ni nini? Ama alomwambia mchanga ni bora kuliko moto ni nani? Hivyo yote haya inaonyesha kiburi, namna watu walivyokuwa na kibri. Ukisoma tena katika Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kisa cha Sayyiduna Musa alayhi salam na Firauni la'natullahi alayhi. Sayyiduna Musa alayhi salam aliambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, idhhaba ila Firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkara au yakhsha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Sayyiduna Musa alayhi salam, idhhaba ila Firauna, nenda wewe na ndugu yako kwa Firauni, innahu tagha, hakika ya huyu Firauni amevuka mipaka, hakika ya huyu Firauni amepita mipaka. Idhhaba ila Firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan, mwambie maneno mepesi, mwambie maneno laini, la'allahu yatadhakkara au yakhsha, pengine akakumbuka, pengine akazinduka, pengine akaogopa. Na hapa tunapata somo ya kwamba namna ya kufanya da'wa, tufanye kwa maneno matamu, tufanye da'wa kwa maneno laini. Pindi tunapowahutubia watu, tuwahutubie watu kwa njia nzuri. Pindi tunapowaelekeza watu, tuwaelekeze watu kwa njia nzuri. Tusiwe ni watu wenye kuwakemea wenzao, tusiwe ni watu wenye kuwatukana wenzao, watu wenye kuwatupia maneno wenzao. Yote haya hayatakikaniwi. Ambia idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkara au yakhsha, labda atakumbuka, labda atazinduka, pengine ataogopa. Lakini Firauni ni nani? Firauni ni mutakabbir, Firauni anajiona. Fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Fakadhaba wa asa, akayakadhibisha yote alokuja nayo Sayyiduna Musa alayhi salam, akaasi yote alokuja nayo Sayyiduna Musa alayhi salam. Fakadhaba wa asa, kisha thumma adbara yas'a, kisha akageuka huku anakwenda mbio. Fahashara fanada, akawa anawakusanya watu, anawanadi, anawaita kwa kelele. Faqala ana rabbukumul a'la, akasema mimi ndiye Mola wenu tena wa juu. Angalia kiburi cha mtu kama huyu, angalia jeuri cha mtu kama huyu, angalia majivuno ya mtu kama huyu. Ameletewa hidaya mpaka mlangoni mwake, ameletewa mtume wa Mungu mpaka mlangoni mwake, lakini ni mtu mutakabbir, ni mtu mwenye kuikataa haki na mtu mwenye kuwadharau watu. Mwisho wake akazamishwa katikati ya barabara, katikati ya bahari. Jeuri yake, kiburi chake chote ilimalizika, kujiona kwake kote kulimalizika. Kwa hivyo tuchukueni funzo sisi kama Waislamu ya kwamba tusiwe ni watu wenye kujiona, tusiwe ni watu ambao kwamba wana kibri, tusiwe ni watu wenye kuwadharau wenzao. Haujui mwisho wako ni vipi, haujui utamalizikia vipi.
Wewe ni mwanadamu, mwanadamu ambaye kwamba ni dhaifu. Awaluka nutfatun madhira wa akhiruka jifatun qadhira wa anta fima baina dhalika tahmilu al'adhira. Awaluka, wewe mwanadamu, mwanzo wako nutfatun madhira, tone la manii lisilokuwa na nguvu. Katika billions and billions of sperm cells ambazo kwamba zitatoka kwa mwanamume ziingie kwa mwanamke, zingine zote zitakufa isipokuwa moja. Nutfatun madhira, ndo hiyo atatoka mtoto. Wa akhiruka, na mwisho wako, jifatun qadhira, ni mzoga wenye kunuka. Leo mtu akiondoka duniani, hakuna familia iko tayari kuketi na yule aliyokufa zaidi ya siku, kwa sababu utaanza kutoa harufu. Wa akhiruka jifatun qadhira wa anta fima baina dhalika tahmilu al'adhira, baina ya kuzaliwa na baina ya kufa unabeba uchafu katika matumbo. Kila mmoja wetu anabeba uchafu katika matumbo yake, awe ni tajiri, awe ni maskini, awe ni mkubwa, awe ni mdogo, awe ni beautiful atakavyokuwa ni beautiful, sote twenda chooni. Awe atapendeza, awe atakuwa na pesa atakavyokuwa na pesa, sote tunaenda chooni. Sasa kiburi cha nini? Limadha tatakabbar, kwa nini una kiburi? Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la yadkhulu ljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, haingii peponi yule ambaye kwamba itakuwa katika kifua chake mithqalu dharratin min kibrin. Luqman, la yadkhulu ljannata, haingii peponi man kana fi qalbihi, yule ambaye kwamba itakuwa katika kifua chake mithqalu dharratin min kibrin, mfano wa chembe chembe za kiburi. Kwa hivyo, ikhwata al-imani wal-Islam, tuacheni kiburi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema chembe ya kiburi, yule atakayekuwa na chembe ya kiburi hatoingia peponi. Wewe mwenye kujiona, mwenye kuwadharau watu, wangapi walikuwa hawana lolote, sasa wana mapesa, wanawadharau wenzao. Sasa wana utajiri, wanawadharau wenzao. Sasa wana vyeo, wanawadharau wenzao. Kiburi cha nini? Kiburi ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alkibriyau ridai walazamatu izari faman naza'ani wahidan minhuma alqaituhu fi jahannam. Alkibriyau ridai walazamatu izari, utukufu na kiburi ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yeye peke yake ndiye almutakabbir. Faman naza'ani wahidan minhuma, yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kushindana, anataka kuwa na sifa katika sifa hizi, awe ni mtukufu, awe na kiburi, alqaituhu fi jahannam, nitamtupa katika moto wa jahannam. Haina haja kushindana na Allah subhanahu wa ta'ala, haina haja kutafuta sifa ambazo kwamba hazikuwekewa mwanadamu. Mwanadamu ni lazima awe ni mutawadhi, ni lazima awe na utulivu. Kwa hivyo, ikhwata al-imani wal-Islam, tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan.
Ramadhan,